Naona ndo anaongoza ile parade commander kama unavyomuona. Basi karibu uweze kushuhudia mafunzo ya awali leo ndo nimekwambia kama unavyoona vijana wana rangi ya msituni bado wabichi, damu bado inaendelea kuchemka. Kundi waheshimiwa sasa ndo linaingia uwanjani tayari kwa kuja
Sasa geuka. Teremka. Slow. Kwa hiyo naosha mistari kutoka kulia. Kutoka kulia. Mstari. Nyosha.
Mheshimiwa wageni waalikwa, baada ya paredi kuingia uwanjani, Mr. RSM ameshaweza kunyosha ile mistari vizuri. Sasa paredi, kamanda wa paredi bado yuko nje sasa hizi, ambaye yeye bado anasubiri bwana mkubwa akiweza kuingia uwanjani baadaye. Paredi kwa sasa hivi inashikiliwa na meja, anaitwa Meja Sheha Bakari Hassan, ambaye sasa leo ndio ameshikilia hilo paredi, wakati kamanda wa gwaride Abdalla Jibani bado yuko nje sasa hivi anasubiria baada ya muda ataweza kuingia kuweza kuchukua. Msaidizi wa gwaride ameshakabidhi kile gwaride, sasa anakwenda kuchukua sehemu yake. Tunamwacha sasa mwenyewe kamanda wa paredi hii sasa aweze kuendelea na taratibu zake.
Sasa tuweze kuona kile kitakachoweza kujiri katika viwanja hivi vya kwake. Tunakwambia ni moja kwa moja, shughuli hii huwa inaendelea, haiwezi kusimama tena mpaka dakika ya mwisho. Yeah. Kamanda wa paredi sasa tayari kwa kwenda kukagua ile paredi 16 ambao sasa wanaongoza vizuri tayari kwa kwenda kufanya ule ukaguzi.
Hadi pili. Tupande.
Kocha bendi wale yote anaenda kufanya ukaguzi sasa, na baada ya hapo sasa mheshimiwa mgeni rasmi atarudi kwenye kiti sasa. Vikundi vyote sasa vitapita mbele kwa mwendo pole na mwendo haraka na kutoa salamu mbele ya mgeni rasmi. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi anakagua ile bendi kwa bendi pale, amemkuta Mr. Salam anasema vizuri, wako vizuri sasa. Kwa vikundi wote wameshachukua zile sehemu zao.
Gwaride itapita mbele kwa heshima, mwendo pale na mwendo haraka, kwa ujumla kulia geuka.
Mheshimiwa, sasa hivi kama unavyokuona mheshimiwa paredi kamanda ameshazungumza, atapita paredi mbele ya mgeni rasmi kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, watatu watatu na bendi ikiongoza kwa jumla. Sasa hivi baada ya dakika chache sasa hivi ngoma ndio hiyo inaanza sasa kupambana, kupaa moto, kuangalia kile kilichoweza kujiri ndani ya miezi mitatu. Shughuli yake ndio hapo inaweza kuanza. Tanzania mwenzangu, karibu kwa kuweza kuangalia matukio hayo yote vizuri kabisa. Sikiliza sauti kali kabisa kutoka mbali kabisa zilipo. Mheshimiwa, wageni waalikwa pamoja na watazamaji, hilo paredi ya kundi 16, huu mwendo unaitwa mwendo wa kujidai, ni mwendo wa pole, litapita mbele ya mgeni rasmi na ikifika mbele yake itatoa salamu, na baada ya hapo litarudi tena, litaingia, litakuja kwa mwendo wa haraka. Huo ni mwendo wa kujidai kabisa, unaitwa ni mwendo wa pole. Ambao unaona vijana wamependeza. Ni kazi hiyo sio ya mchezo, kazi sio lele mama kama unavyoiona. Kazi ya kutembeza miguu hiyo na mikono kukaa hivyo sio ya mchezo. Karibu Tanzania mwenzangu tuweze kujionea vizuri kabisa paredi hii ya kundi la 16 iliandaliwa na Luteni Kanali Tungaraza akifuatana na jopo lake nzima kabisa la watu wasiopungua 6 katika viwanja.
Nawe ilete hapa kwa MC, mimi nitawafikishia vizuri kabisa, haina shida yoyote. Ikikupendeza ukiona kuna mtu pale alitembea mwendo wa pole vizuri sana, wewe ilete huku zawadi yake, mimi nitampatia kwa sababu mimi nawajua wote waliotembea mwendo ule wa pole vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mgeni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya paredi hii nikishamaliza mwendo wa pole nitarudi tena kwa viwanja hivi, na ule mwendo sasa unaitwa mwendo ambao soli utaikuta iko chini, viatu vingine vitatangulia mbele. Ni kazi nzito haya, yako ameacha wote katika kugombea, wanatafuta amani kwenye nchi yao, kufanya mafunzo ya kuweza kujilinda na kuweza kulinda nchi yao. Tanzania ambaye mwenzangu bado hujafanya mafunzo ya jeshi la akiba, kile vijana hao vya ndege hii inakuwa ni vijana
Kikundi cha kwanza kulia.
kile kitakachoweza kujiri. Ukiachana na hii paredi, mambo mengine wameweza kujiandaa yote kwa ajili ya michezo. Karibu Junior. Nataka kusikia vingi sana kwa vijana wetu hapo watakapopita mbele sasa hivi kwa mwendo haraka, kama kanuni na desturi, watakapofika mbele kwa ajili ya kutoa salamu, tutasimama kwa ajili ya kupokea hiyo salamu. Nimekuambia mwendo unaokuja sasa hivi ni mwendo wa haraka. Angalia, usikae karibu, kiatu kinaweza kavuka sori kikaweza kukupiga wewe. Kwa hiyo usikae, usichungulie sana wewe kaka.
Kundi cha kwanza kulia.
Kazi ya kunyanyua sori sasa imeshaanza, kiatu kinanyanyuka hadi kuona sori ya mwisho kabisa. Nimekwambia vumbi likitokea mbele hapo sasa, tuendelee kulila vumbi kwa sababu ni vuno la watoto wetu. Nimekwambia utatimua vumbi hapa.
Kulia heshima. Kulia.
Unaona vijana wameiva kweli kweli, sio mchezo. Usiposonga mbele vizuri, tembea kidogo. Sasa wanatembea kwa mwendo sawa, hawa hawawezi kuchomana. Hizo singi unaziona zinakaribiana, lakini hawawezi kuchomana kwa sababu zinatembea katika mwendo uliokuwa sawa kabisa. Huo ndio mwendo wa haraka ndugu yangu. Nyanyua soli ile inavyoonekana. Soli lazima ionekane mbele kabisa. Hichi ndio kikundi cha mwisho, kikundi cha nne. Mheshimiwa wageni, sasa rasmi.